Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani limeazimia kwa pamoja kuiomba serikali hasa wabunge kupitia upya sheria iliyounda wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA ili kuweka vifungu vitakavyowezesha kuwa na sehemu ya kuhoji utekelezaji wa miundombinu iliyopo kwenye kata zao. Mapendekezo hayo yametolewa kwenye kikao cha baraza la madiwani la kujadili rasimu ya bajeti ya mwaka 2018-2019 ambapo kwa kipindi hicho Chalinze inatarajia kukusanya bilioni 41.7 kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato.
Swala linahusiana na TARURA. TARURA ni chombo ambacho kimeanzishwa kisheria kwa maana kuna bunge, hatuna tatizo na swala la kuanzishwa kwake. Lakini changamoto ambayo tulikuwa nayo katika maeneo yetu, sisi tuko kwenye baraza la madiwani ambapo hatuna sehemu ya kuweza kuihoji. Kwa sababu TARURA sisi kwa utaratibu wa halmashauri miradi yake inakagua kila baada ya miezi mitatu tunaenda kukagua miradi. Lakini TARURA kwa mujibu ulivyo wanasema kwamba tuipate taarifa mkoani, na mkoa inakuwa na vikao viwili tu. Kwa maana kwa kila miezi 6 ndio tunakuwa kwenye vikao vile. Lakini sasa sisi tunahitaji kwamba kuweza kuiomba sana serikali na hasa wabunge waende wakapitie tena sheria ile, namna bora kuweza kuona kwamba TARURA pamoja na kupewa mamlaka yale, lakini halmashauri iwe ni sehemu ya kuwa na taarifa, kwa sababu watu hao wako kwetu, lakini wanashindwa kutupa zile taarifa sahihi katika maeneo yetu. Kwa mfano katika maeneo yetu kama tulivyosema kwamba miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa inatajwa kwa ya barabara kwenye madiwani kwa wameshindwa kuweza kutambua kwamba wao wanasubiria kwamba mkoa uweze kupitisha kule. Sasa ni changamoto kubwa sana katika maeneo yetu, na hata muda mwingine wanapoitwa kwenye mabaraza wanakuwa wagumu kuingia kwenye vikao hivi. Lakini naamini kwa ushauri kwa kikao cha jana cha mkoa ni vizuri sasa wabunge waone namna bora kuweza kushauri kwenye bunge kule ili swala la TARURA sasa wao halmashauri nao wawe na sehemu, kwa sababu mwananchi anapoona barabara imeharibika haendi kumuuliza mtu wa TARURA, atamuuliza diwani, atamuuliza mbunge, atakiuliza Chama cha Mapinduzi. Lakini wao hawezi kuwauliza watu wa TARURA. Sisi ndio tunaulizwa maswali. Sasa kama madiwani tutakosa nafasi sahihi ya kuweza kusema kwamba hatuna taarifa ya TARURA ilivyo, inakuwa ni mtihani.
Naye diwani wa kata Miono Juma Mpwimbwi amesema toka wakala hao wameanza kazi hawajaona mabadiliko yoyote yenye kasi ya serikali ya awamu ya 5, kwani barabara nyingi zinazofanyiwa kazi hazijakamilika.
Sana wanyonge. Lakini inawezekana hawa watu wa TARURA hawa wamekuja yani kumharibia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. TARURA wakitengeneza barabara zinakuwa nyembamba na hawafiki mwisho. Makarafati yake wanaotengeneza magari yani huku na huku linaweza likawa linanasa katikati. Lakini wakisema huku kwenye makablasha wamemaliza zile barabara lakini hawajamaliza. Kwa mfano hususan mimi kwenye katangu ya yani kijiji cha Kikalo kwenda Miuga, wamesema ile barabara wamemaliza, lakini mheshimiwa waandishi wa habari hata kuanza hawajaanza. Makarafati yao pia hawajafikia vizuri, lakini kwenye kablasha lao leo tunaona kwamba TARURA wamemaliza ujenzi wa ile barabara. Kwa hiyo ifike mahali ya watu wachunguzwe. Inawezekana TAKUKURU wanakosa kazi za kufanya, lakini waje kwenye hili eneo la TARURA. Ni wajanja sana hawa watu.